Nipo free sasa hivi, sina timu ya aina yoyote. Badala ya ligi kuisha, nadhani na nilikuwa timu ya EF. Kwa badala ya ligi kuisha na timu ikawa imeshuka daraja, na mimi pia nikawa nimepata nafasi ya kwenda Saudi. Kusema kweli nilikwenda nikakosa nafasi, nikawa nimechelewa. Kwa wakati ninarudi tena Tanzania hapa nikakutana tena tayari dirisha ishafungwa. Kwa hiyo ikanibidi tena niwe na subira ili mpaka nifikie katika kipindi cha Disemba niweze kufanya mpango, niweze kupata timu hapa au labda zao kama kuna uwezekano pia kuna sehemu za nje napo pia nasikilizia, nitakapopata popote pale inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Kipa mzuri Diarra, na ni kipa ambaye anaonekana ni mzoefu na ni kipa ambaye anaonekana ni kipa wa kimataifa na ashacheza national team. Kilichokuwepo tu, ndio maana narudi pale pale nyuma kwamba kilichokuwepo ni kuombea na Mungu na sio kwa yeye tu mwenye uwezo mkubwa. Wapo makipa wote katika hii ligi ya Tanzania ambao wanaocheza wana uzoefu na wana uwezo pia. Kwa hiyo ndio maana narudi nyuma pale pale kusema kwamba ni kuwaombea watu wote. Nisitake kuchagua mmoja baada ya mmoja, hapana, lakini wote ni kuwaombea, na niseme Diarra ni kipa mzuri, aendeleze tu kuwa na kujiamini, aendeleze tu pia na jambo la kusema kuongea na mabeki na kujiamini. Asilimia kubwa ndio kitu kilichokuwepo, hakuna jinsi. Na wapende mazoezi, discipline, asilimia kubwa 90, 100 kumwachia Mwenyezi Mungu mengine pia. Mimi pia ni malengo yangu, na nikiangalia nishacheza nje, labda niseme South Africa nilicheza 2017, nimeona mazingira yake. Kwa hiyo najua uzuri wake ni nini ambacho ninachokipata. Kwa hiyo ndio maana unakuta future yangu au mawazo yangu ambayo nimejiwekea kwamba nataka nipate nafasi nipate kucheza nje. Kwa hiyo endapo nitakapokuwa nimekosa, basi nadhani nitakuwa nimeweza kutulia hapa Tanzania. Lakini ndoto zangu ni maisha kucheza nje. Na niendelee kujifunza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na kutengeneza na maisha pia. Na mimi nitakachokipata kile ambacho nipo kule nje, basi ni rahisi kuwaletea wenzangu kwa hapa mawili matatu, sio mbaya.